Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, kama inavyoonekana katika video yetu, huo ni uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao utakwenda kuzinduliwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo uwanja huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kufanyia marekebisho kwa ajili ya mchezo mkubwa wa African Football League, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club sambamba na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri watakwenda kuzindua michuano mipya, michuano ya African Football League, michuano ambayo imeweza kuanzishwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA wakiungana na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tuliweza kushuhudia wawakilishi kutoka CAF walikuja kuufanyia uchunguzi uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa kuangalia vigezo kama umeweza kukizi kwa ajili ya michuano mikubwa ya African Football League, lakini CAF waliweza kugundua uwanja huo ulikuwa unahitajika kufanyiwa maboresho na hatimaye kupitia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaweza kutoa bajeti kwa ajili ya uwanja huu kuweza kufanyiwa marekebisho kwa ajili ya uweze kuendana na vile viwango ambavyo CAF wanavitaka kwa ajili ya michuano hii mikubwa ya African Football League. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuchangia na kuweza kuufanya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuweza kufanyiwa marekebisho. Ukiangalia katika video yetu, basi kwa upande mwingine uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa sasa utakuwa na matangazo ya kielektroniki, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kwenye video yetu hani mabango ambayo yanawekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo matangazo yake yatakuwa ya pop up, yani kutokea na kupotea. Ikumbukwe wakati uwanja huu kabla hujafanywa marekebisho, basi matangazo ambayo yalikuwa yakiwekwa yalikuwa ni mabango. Sasa uwanja huu utakuwa na matangazo ya kielektroniki. Bila kusahau kwa upande mwingine ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa viti vimeweza kufanyiwa maboresho, huku katika eneo la miundombinu ya toilet ama chooni basi kumeweza kufanyiwa marekebisho, na ukiangalia uwanja huu umeweza kupakwa rangi na kwa sasa utakuwa uking'aa zaidi ya vile ambavyo ulikuwa ukionekana. Kwa hiyo tunaona kwa sasa uwanja huu kwa sasa kwa asilimia ambazo zimeweza kusalia ni asilimia chache kuweza kukamilika kwa ajili ya kutumika kwa ile siku ya tarehe 20 ambayo Simba watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, mchezo wa African Football League. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha uwanja wa Benjamin William Mkapa kufanyiwa marekebisho na kuweza kuwa katika zile standard ambazo zinatakiwa na viwango vya FIFA katika uwanja zetu. Hebu nenda eneo la comment kama mwanafamilia wa michezo, taarifa hizi wewe umezipokea vipi? Kwa sababu ikumbukwe katika mchezo wa ufunguzi wa African Football League, rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino atakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, bila kumsahau rais wa shirikisho la soka barani Afrika Patrice Motsepe naye pia atakuwa katika kiunga cha Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuangalia michuano hii mipya ambayo lengo lake zaidi ni kwa ajili ya kukuza uchumi wa vilabu, kwa sababu kila mshiriki ambaye atakwenda kushiriki michuano hii atakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo zile timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii zitakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 8 kwa bilioni 5 kwa fedha za Kitanzania. Kwa hiyo tunaona Simba mara baada ya kuchaguliwa kushiriki michuano hii wameweza kuleta mapinduzi, kwa sababu uwanja wa Benjamin William Mkapa umeweza kufanyiwa marekebisho, huku kwa upande mwingine uwanja huo ukienda kutumika katika michuano mikubwa ya AFCON ambayo itakwenda kufanyika mwaka 2027. Kwa hiyo kufanyiwa marekebisho kwa kiwanja hiki basi kwa upande mwingine ni faida kubwa huko mbeleni. Nenda eneo la comment kuhusiana na uwanja kufanyiwa marekebisho, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Shuka eneo la comment uka comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.